Sisi wanachalinze leo, yaani tendo ya yeye kumuona mbunge wetu Ridhiwani Kikwete na kumteua kuwa waziri, sisi hatuna cha kumlipa zaidi na kuishi na maneno ya Mheshimiwa Rais, ili na sisi tumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana tunasema alipo yeye na sisi tupo. Ashatoa maelekezo kwa sisi wa chini kuhakikisha kwamba tunaithamini elimu, tunasapoti chakula mashuleni. Na mimi nilichojaliwa na maelekezo ya mbunge wangu, nimeona tuwapatie watoto, shule ziko 5, tutawapatia watoto nyanya zenye ujazo wa plastiki tatu tatu, kila shule tenga moja. Lakini vile vile tumeona kwa sababu kule wanakaa asubuhi baada ya kula maandazi haya tuwalinde na lishe vema, tumewapatia miogo, tutawapatia kila shule roba moja. Lakini vile vile tumeona kwamba tuwapatie kilo 20 za unga, kwa sababu naamini tutasapoti chakula chao. Lakini vile vile tutawasapoti kilo 25 za mchele. Hicho ndicho nilichojaliwa kwa shule zangu zote, na haya ni maelekezo ya rais wangu, ni maelekezo ya mbunge wetu, na yeye anafanya kazi kubwa katika jimbo hili. Alipo mie mbunge yupo. Maana msione tu kwamba vinaelea vinafanyaje? Vinaundwa na watu hao watatu. Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wangu Ridhiwani Kikwete, na mimi nipo. Na ndio maana tunaamini kwamba kwenye kata ya Msoga tuko salama sana, tunashirikiana sana, tunafanya kazi kwa pamoja, na ndio maana maendeleo yanaendelea. Lakini mwisho niwashukuru sana waandishi wa habari. Unajua waandishi wana kazi kubwa, lakini nilipoomba tu akasema lazima tuje. Mimi nawashukuru sana. Mbarikiwe na muitoe hii taarifa yetu ili Watanzania wajue, na kama kuna madiwani tuige, kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tuwawasapoti kwenye shule za msingi hizi, tukiweka misingi imara, mimi naamini kabisa halmashauri yetu itafanya vizuri. Walimu wetu wanajitoa sana, lakini ni sisi sasa jamii tuwasapoti kidogo tu tufike hayo malengo.
Naomba kuwasilisha.